Starehe yako kubwa wewe ni nini?
Starehe yangu mimi kubwa, mi napenda kula, napenda kudrink pombe, napenda kudrive. Yeah.
Ulizungumzia pombe hapa, ngoja turudi kwenye pombe. Kuna maneno hapo uliotoa ya kimaandiko, alafu na pia umesema niliwahi kusikia sehemu umesema umeokoka, right?
Yeah, mi nimeokoka.
Na moja kati ya sehemu yako ya starehe ni pombe.
Yeah, pombe na kunywa.
Kwa nini pombe? Wakati pombe tunajua pombe zinakatazwa.
Timotheo 5:23 inakwambia kwamba tangu sasa usiache kunywa pombe, usiache kunywa mvinyo. Pombe ni mvinyo, si ndio? Kwa ajili ya afya ya tumbo lako. Unaelewa? Unakuja kujua sana pombe pale ina elements za dawa. Yaani pombe inasaidia. Ndio maana
Pombe ina dawa. Pombe ina dawa.
Ya, inasaidia sana tumboni. Hata kwenye Biblia imeandikwa Timotheo 5:23, tangu sasa usiache kunywa mvinyo kidogo kwa ajili ya afya ya tumbo lako. Na ukija kuamini kitu kama hata kisayansi, pombe hizi kama gongo zinaua minyoo. Kama uamini, kama una minyoo asubuhi ile ukiamka wewe piga, ila sema kunywa gongo ni dhambi.
Sasa tukuelewe wapi sasa Holy Star?
Utanielewa tu.
Twende taratibu.
Biblia haikatazi kunywa pombe. Biblia inakataza ulevi. Kuna tofauti kati ya mnywaji na mlevi. Maana ya kuwa mlevi ni kwamba pombe imefikia hatua ya kukucontrol wewe. Ila kama wewe unaweza kuicontrol pombe ukanywa hata bia moja, bia mbili, wiki nzima, yani ukiwa na furaha, kwa sababu hata Mungu toa divai kwa ajili ya kufurahisha mioyo ya wanadamu.
Au kakaa wiki nzima
Yaani pombe inafurahisha mioyo yetu na Mungu analijua hilo, unaelewa? Yesu pia alibadilisha maji kuwa nini? Kuwa divai. Kwa pombe sio kitu cha kwanza kuwepo leo. Pombe ipo tokea enzi na enzi. Lakini Biblia haikatazi kunywa pombe, Biblia inakataza ulevi. Mtu ambaye akilewa anajikojolea, mtu akilewa anatukana watu, akilewa anatenda dhambi, akilewa anashindwa kutafuta pesa, huyo ndio mlevi ambaye Biblia haimtaki. Haitaki watu kama hao. Ila kama una uwezo wa kunywa pombe ukapata heshima, ukanywa pombe ukawaheshimu, ukanywa pombe ukawaheshimu watu, ukanywa pombe ukaweza kukaa zako na kuwaza vitu vyako, sio mbaya.
hapo umekunywa kidogo.
Yani kunywa lakini yani usinywe ile yani ukaanza kulewa, ukaanza kuleta ugomvi nini.
Na katika pombe ambazo zimeruhusiwa katika Biblia ni zipi na zipi?
Sasa hapo pombe yani unajua kuna pombe ambazo wewe mwenyewe ukinywa ni dhambi. Na kwa mfano kama hizi pombe ambazo zinauzwa bei, kwa mfano kama nini NS sio dhambi kwa sababu ile pombe inakuwa ina virutubisho.
Kunywa Hennessy sio dhambi.
NS yani ni expensive kwanza, na kitu chochote chenye ni expensive kina vitu vizuri ndani vinavyojenga mwili. Kwa hiyo kuna pombe ambazo ukinywa ni dhambi, kama gongo, hizi spirit ambazo hazijathibitishwa, kwa sababu zile zinakuwa zinaenda kuua mwili wako. Alafu na kitendo cha kuruhusu kufanya jaribio la kujiua ni dhambi pia kwa Mungu. Ndio maana nakwambia kunywa, kuna baadhi ya pombe kunywa ni dhambi. Wewe unapokunywa gongo, unaenda kuna nili kuharibu maini. Unanielewa vizuri? Inaenda kutengeneza sumu. Na mbaya zaidi, kwa mfano kama sasa hivi vijana wengi wanafanya dhambi sana kwenye kunywa pombe. Wanaweza wakachukua pombe kali afu wanachanganya na energy, wengine wanachanganya na soda. Sasa unakuwa unatengeneza nini? Sumu kwenye mwili. Ambayo itaendelea kukuzuru na kukuharibu taratibu taratibu. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kujiua ni dhambi. Wewe unajua kabisa kwamba hichi kitu ni dhambi kujiua. Alafu unachanganya spiriti na sukari. Unaenda kufanyaje? Kuua nini? Kutengeneza sumu ambayo inaua nini?
Tengeneza sumu ambayo inaenda kukuua wewe.
Kukuua wewe. Yeah. Kwa hiyo kuna pombe ambazo ukinywa haiwezi kukuletea shida kwa sababu ni expensive, alafu imezingatiwa.
Kwa maneno tunapitisha kwamba pombe sio dhambi, ila ulevi,
Ulevi ni dhambi.
watu wanywe pombe lakini wasiwe walevi.
Ya, pombe kunywa kwa ajili ya unajua mtu mwingine anaweza akawa na stress. Unanielewa vizuri? Mtu anakuwa na stress, anaenda na kunywa pombe, hapo anakuwa anafanya dhambi. Unanielewa? Ila kama una furaha, umesema leo basi nimefurahi, mpenzi wangu karudi, ngojea ninywe pombe kidogo, hiyo inakuwa haina nini?
Haina shida, kwa sababu ukinywa pombe ukiwa na stress itakupelekea ufanye vitu vibaya. Unanielewa vizuri? Yeah, ndio maana hata watu wengi wanaofanya matukio mabaya kwenye swala la pombe akili zao zinakuwaga hazipo sawa kwa muda huo.
Kwa unaweza ukapiga kidogo chupa mbili tatu alafu ukaingia chaji.
Ukanywa pombe afu ukaingia chachi, inategemeana. Kuna mwingine akinywa pombe anazama kwenye uwepo. Kwa mfano kama mimi nikiwa kwenye maombi yangu, nikiwa naomba, nikipiga bia, kwa mfano kama nikapiga safari, nikianza hapo kuomba naomba kwa hisia, kwa sababu pombe inaleta uhalisia wa mtu. Yaani kweli kuna mtu, kwa mfano kama wewe, mtu anaweza akawa anakuona anaogopa kukwambia kitu, umemkosea, lakini akinywa pombe anakufuata anakuambia, oe, sijapenda ulichonifanyia, umenifanyia moja mbili tatu, na ikiwezekana nitakupiga kabisa.
Pombe ndio walisema. Anakuwa na confidence.
Kwa sababu amefanyaje? Amekunywa pombe. Pombe inaleta uhalisia wa mtu. Ukitaka kujua kama mtu ni malaya, mpe pombe anywe, akilewa utajua kabisa huyu, atakwambia hebu twende tukatafute wanawake. Unaelewa vizuri? Ukitaka kujua mtu ni shoga, mpe pombe, akilewa atakufungukia tu, atakwambia mwanangu, mimi hivi na hivi na hivi. Unaelewa vizuri? Ukitaka kujua kama mtu ni mwizi, mpe pombe, akilewa atakwambia mbona tunaibaga sana tu. Kwa pombe inamfanya mtu awe comfortable.
Toa siri zote.
Kwa hiyo hata ukiwa umekunywa pombe alafu unataka kujiwasilisha mbele ya Mungu, inakuletea nini? Maana ukitaka kujua kitu kama hicho, ukiwa baa, kuna wakati nyimbo za dini zinapigwa, kuna mtu unakuta anasogea pale mbele anacheza hadi analia kwa hisia.
Ya zinapigwa pale. Kwa hisia.
Mbona huyu kama amepotea huyu? Huyu yupoje huyu? Mbona kama analia, amechanganyikiwa? No, hajachanganyikiwa, ni pombe imemfanya aonyeshe hisia zake. Yaani pombe inakufanya usimuogope mtu yoyote. Unanielewa vizuri? Kwa kama una uwezo wa kunywa pombe ili uwe na confidence, we piga tu.
Lakini usiwe mlevi ukalewa ukajidhalilisha ukajiua.
Unanielewa vizuri? Usiwe mlevi. Ukiwa mlevi ndio utaharibu.
Okay. Sasa wewe ni kitu gani ambacho uliwahi kukifanya na ukatamani kukiacha alafu bado unaendelea kukifanya?
Kitu gani?
Ambacho uliwahi kukifanya alafu baada ya kukifanya ukawa unatamani kukiacha hicho kitu, lakini unashangaa unashindwa, unaendelea kukifanya.
Kutamani wanawake.
Tamani wanawake.
Ya, kutamani wanawake ni hiyo waga natamani kabisa nishindwe yani, lakini sometimes mwanamke akipita mbele yangu nikimwangalia hivi kama amevaa kimitego, yani najikuta tu namtamani.
Unashindwa kuzuia hiyo.
Nashindwa kuzuia hiyo wanawake.
Wanawake.
Wanawake tu. Na hii dhambi hii ya kutamani wanawake na imani sio mimi peke yangu, hata wanaume wengine, hata Mungu pia ataifikiria hii
Hii kuna namna tutafikiriwa.
jinsi ya kupunguziwa adhabu yake hii, kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu Baba.
Ya Mungu Baba.
Tunamwabudu Mungu Baba, na Baba hata wewe pia ni baba, kwamba maana yake ni Mungu wa kuume, mwanamume.
Mwanamume.
Kwa hiyo anajua jinsi tunavyo feel. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo hata mwanamke akipita mbele yako, mwili wako utakavyosisimka, Mungu mwenyewe anakuona kwamba unateseka, unaelewa? Na hata ukiwa unamwombea mtu inakwambia kwamba hilo pepo likimbie, sio la kulikemea. Yaani kwamba ni ndio udhaifu wetu wanaume. Kwa hiyo yani nishajaribu kujizuia kufanya hivyo, kutokutamani.
Yaani ni bora tu ulikimbia lakini usilikemee.
Kwa sababu hata ukiwa unalikemea bado litakushinda tu yani. Yani kutamani yani, nishashindwa yani.
Yeah.
Ila na imani kwa uwezo wa Mungu tashinda.
Okay, wewe pia katika kiwanda hiki cha comedy pia unatengeneza contents na nini na unafanya vizuri pia, kwanza hongera kwa hilo. Na 2024 wameibuka watu wengi sana na wamekuwa wakifanya vizuri, ushindani ni mkubwa. Tunaumaliza mwaka tunaingia 2025. Kwanza unaona vipi hii industry ya comedy kwa sasa hivi, na ni wasanii gani ambao unahisi wanakukosha zaidi na watafika mbali na watafanya vizuri zaidi ya 2025?
Na wasanii wa comedy. Wasanii wa comedy wengi wanafanya vizuri, Ila kwa 2025 ambao nawaona mbali, kuna yule dogo mmoja anaitwa Holy Star. Unamjua?
Wali Stars ndio wewe mwenyewe.
Yule ni mimi? Mambo mengi. Yule atafika mbali yani.
Au tayari ushapiga safari?
Hamna bado. Na yule dogo Holy Star namuona mbali 2025. Kuna mtu mwingine namuona mbali anaitwa Nanga. Nanga OG naye namuona mbali. Kuna mtu mwingine anakuja namuona mbali, nani. Kuna TX Dula namuona mbali, Chadi Talent, Obama, Azaboy, Mr Mwanya, Madirisha, Duchu, Ila Manga, Koi Mzungu, naelewa nani Mr UK naye namuona mbali, namuona mbali nani huyu msanii, nani huyu nani Asma, namuona mbali nani, namuona mbali nani Kicheche, namuona mbali Cram.
Mbona sasa kama wanawataja wote?
Yaani nataja naoona mbali.
Okay.
Namuona mbali Cram, namuona mbali Bonsina, namuona mbali Dogo Pepe, namuona mbali Leonardo, namuona mbali Joel Master, namuona mbali nani, namuona mbali Saidi Saidi, namuona mbali Pachamondi, namuona mbali Dulvani, namuona mbali Joti,
Yote mwenyewe.
namuona mbali Madam Pinky, namuona mbali Chat Mandota, namuona mbali bado.
Listi ni ndefu.
Yaani wengi naona mbali. Basi tuishie hapo, ila naona mbali.
Nafikiri tuishie hapo kwa sababu utawamaliza wote na macho yako yanaonekana naona kweli mbali.
Yani naona mbali, yani unajua naona mbali.
Naona. Sana.
Mbali sana.
Sawa. Imetokea sasa labda umeenda sehemu sawa, alafu wamebaki huku kuna Malaika, huku kuna Kajala, wanaondoka
Malaika?
na Kajala.
Malaika yule mwenye mshepu yule au malaika wa mbinguni?
Malaika cute. Malaika cute yule mwenye shape kubwa.
Yupo malaika na Kajala.
Wamebaki wawili tu hapo. Ondoka na bebe moja.
Siondoki na yoyote.
Unaona bora tu uendelee kubaki single. Msaidizi wako hapo atakuwa na
Yani sio hivyo tu, hawezi wakanikubali.
sababu gani?
Sina hela. Sina hela bro.
Kwa wewe mwenyewe umejikataa tu kabisa. Una pesa mzee wangu. Tafuta hela.
Hela hakuna ninayo.
Lakini ya kuwapatia hawa kina Malaika na Kajala huna.
Sina pesa ya kuwapa hao.
Kwa hili unasikitika.
Sina pesa.
I say. Pole sana.
Asante.
Okay, Holy Star, tumepiga mastori mengi sana leo, tumezungumza vitu vingi sana. Neno moja labda kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia na kukutazama.
Mi nawapenda sana. Tusapotiane, tusapotini. Si ndio kwanza tunaanza anza. Tusapotini. Yaani msisubiri mpaka siku tufe ndio mje mtusapoti kwamba fulani alikuwa na kitu, unajua eh?
Watu wanajaa, watu wanajifanya wanalia, wanaposti.
Yaani unamsapoti mtu, yani unamkubali mtu. Jamaa alikuwa anaweza, Kanumba alikuwa. Mimi naamini Kanumba angekuwepo mpaka sasa hivi watu wangekuwa wamsapoti.
Hawana kawaida.
Wanaona kawaida. So kile kitu ambacho unakiona kawaida wewe kifanye kionekane proud kwa mwenzako yani. Hata kama hana uwezo mkubwa mpe moyo, mfariji, msifie, aweze kunanilii. Usifanye kama uoni, unaona kitu afu unakaa kimya, inakuwa haipendezi. Kwa support watu wote ambao unaona wana ndoto za kufika mbali, waweze kufika mbali. Yeah.
Okay, mimi nashukuru sana kwa muda wako mzee.
Shukrani pia.
Moja.
Mimi.